In the hands of the Lord.
Tuombe.
Let us pray.
Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunakuwa na moyo wa shukrani siku ya leo kwa ajili ya neema kubwa ambayo imetupatia hapa kuja kusherekea harusi ya vijana wetu ndugu Joseph na dada Rehema. Bwana, ulipenda siku ya leo waunganishwe. Tunakuomba kwamba uonekane mahali hapa, presence yako mahali hapa Bwana idhihirike. Ruhusu kwamba kila kitakachofanyika hapa kiwe chini ya uongozi wako. Wote waliofika hapa siku ya leo wabarikiwe, na jambo hili iwe ishara ya harusi kubwa tunayoitarajia huko juu mbinguni. Asante Mungu, sababu utatubariki na utakuwa pamoja nasi kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini hivi, amen.
Amen. Tunaweza tukakaa.
We might be seated, please.
Tunamshukuru Mungu kwa maana ni mwaminifu.
We say thank you to God because He is very true.
Nitaambia watu wenye niko hapa,
Our request for the people who are here today,
kama hauna magonjwa ya macho
if you do not have eye problems, it's better for you.
ungelitosha lineti. Kwa nini ndoa za mingi hazidumu leo?
Why is it that a lot of marriages they're not staying longer nowadays?
Sababu gani ndoa za mingi
Why is it? What's the reason a lot of marriages they're not staying longer nowadays?
haziko zinadumu leo? Na hata kama zinaweza dumu,
And even if they might be able to stay longer,
lakini wanandoa wanaishi ndani ya ndoa na vikwazo na roho zimevunja shida.
why is it that a lot of marriages today they're having issues?
Mungu katika kuumba ndoa,
And God created a marriage.
Mungu alifurahia kwamba ndoa iwe onjo ama ikuwe fasi kwenye tutaonja paradiso.
God created this marriage so that it should be a place where we be testing the paradise.
Mumupango ya Mungu alipendaka ya kwamba tunapoishi ndani ya ndoa
In the place of God, He wanted it to be that when we live in marriage,
tuishi na amani na furaha.
let us live in peace and with happiness.
Lakini dunia yenye tuko ndani leo,
But the world we are in today,
ndoa imekuwa nafasi ya uchungu.
a marriage is a place full of pain.
Kwa sababu gani?
Why?
Sababu ya kwanza, tunapasha elewa ya kwamba shetani apendake ndoa ishimame.
The reason is this. We have to understand that Satan is not pleased when the marriage stands up.
Kwa maana shetani anajua ya kwamba ndoa ikishimama,
Satan knows that when the marriage stands up, also the family will be able to stand up.
familia pia itashimama, na familia ikishimama, kanisa pia itashimama.
And when the family stands up, and also the church will stand up.
Ndio kwa maana katika vita ya shetani
That's why in all among the battles of Satan,
ya kwanza anapiganisha ndoa.
first of all, he uses marriage.
Ndio kwa maana tunaambiaka wanandoa kila siku,
That's why we always ask all the married people every that you need to understand this.
inabidi muelewe ya kwamba wakati yote yenyewe mko ndani ya ndoa yenu,
Every single time you're going to be in your own marriage,
mko target ya kwanza ya shetani.
you are the first target for the Satan.
Kwa maana shetani hatapendaka ndoa ishimame.
Satan will never want for the marriage to stand.
Tutasoma hii andiko, inapatikana katika Mwanzo
And we go read the scripture. It's found in Genesis.
sura yake ya 2
Genesis chapter 2,
mstari wa 18
verse 18,
mpaka mstari wa 24.
all the way to 24.
Genèse chapitre 2 verset 18 à 24.
Genesis chapter 2, verse 18, all the way to 24.
Imepatikana papa Seko, utaweza soma?
Papa said, are you ready? And may you please read.
Ndio.
Ndio, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 18. Si vema huyo mtu awe peke yake,
Si vema Josefu Twizere awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi
nitamfanizia msaidizi mwenye anamfanana.
wa kufanana naye. 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina aliloko kiita Adamu likawa ndilo jina lake. 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama Wa kufugwa na ndege wa angani
Wa kusaidia Joseph Twizere.
aliyefanana naye. 11. Bwana Mungu akamletea Adamu
Bwana Mungu akaletea Joseph Twizere usingizi.
usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 12. Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 13. Adamu akasema, sasa
Twizere akasema,
huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu,
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke,
basi ataitwa Rehema Twizere,
kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
kwa maana ametoka ndani yangu mie Joseph Twizere.
14. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo Joseph Twizere atamwacha samani kwanza.
naye ndio.
Acha nimalizie hapa. Kwa hiyo Joseph Twizere, Biblia yangu nasema hivi.
My Bible says this.
Biblia ambayo nimeandika leo juu ya hii ndoa.
The Bible that I written for this wedding for today.
Na mimi nimeandika na mie.
And I also wrote something.
Nimekamata Adamu nimemtosha kwanza, juu Adamu haiko sai.
I took Adam and put him aside because he is not here right now.
Tuko na Joseph Twizere ndio Adamu.
And we have Joseph Twizere, who is our Adam today.
Hapo unaweza kala papa, unaweza kala.
You might be seated, please.
So, nimekamata Adamu nimemtosha,
I took Adam and I placed him aside.
nimetia Joseph Twizere.
And I placed Joseph Twizere.
Aseme kwa hiyo Joseph Twizere atamwacha mzee Sebu Mumba, ndio babake,
And he said, for that, Joseph will leave his father.
na mamake Dorothy Irigibambazi naye atamwacha.
And also he will leave his mother.
Yaani Joseph
Joseph,
hautabakia hapa kama hutakubali kuacha.
you're not going to stay here if you're not let go.
Aseme naye ataambatana na Rehema,
And he says that he will also reunite with Rehema.
na Rehema na Joseph
And Rehema and Joseph,
batakuwa mwili moja.
they will become one flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
So, kwa nini ndoa za leo hazishimame?
So why is it that our today's marriages, they're not staying long?
Nimesema ya kwamba Mungu akaona ya kwamba Adamu hana furaha.
And I said that God saw that Adam is not happy.
Mungu akaumba manyama.
And God created all the animals.
Mungu akaletea Adamu kazi.
God gave Adam the job.
Na Adamu akaanza fanya kazi.
And Adam started doing the job.
Biblia inasema kwamba yeye Adamu ndio akaanza panga manyama majina.
The Bible said that Adam started naming all the animals.
Anasema kuanzia leo wewe utakuwa simba, na simba ikabakia simba mpaka leo.
And he said, starting today, you will be a lion. And the lion said to be a lion till today.
Kuanzia leo wewe utakuwa Tyson.
And he said that today you will be a Tyson.
Ni kazi ya Adamu.
That was the work of Adam.
Wewe utakuwa factory.
Or you will be the factory. That was the job of Adam.
Kuanzia leo wewe utakuwa computer science.
Starting today, you're going to be the computer science.
Lakini Biblia inasema ya kwamba ingawaje Adamu alipanga majina na mambo mengine yote,
But the Bible says that even if Adam named every single thing,
lakini kulikuwa hakuna cha kufanana Adamu.
but there was nothing that resembled Adam.
Kulikuwa hakuna cha kufanana Adamu.
There was nothing that resembled Adam.
Mungu akaona ya kwamba hata kama nimepatia Adamu kila kitu,
And God saw that even if I was able to give Adam every single thing,
nisipopatia Adamu wa kufanana na Adamu,
if I do not give Adam somebody who looks like Adam,
maisha ya Adamu haitakuwa na furaha.
the life of Adam, it will not have happened.
Mungu akaumba Hawa.
So God created Eve.
Lakini aliumba Hawa namna gani?
But how did he really create Eve?
Alienda kutosha ndani ya mbavu ya Adamu.
He went and took her out of the bones of Adam.
Na wakati tu Adamu alimuona, akasema huyu ndio Rehema.
And when Adam saw her,
Niliona wakati Rehema yuko ndio Mungu, Joseph anacheka kabisa,
I saw when Rehema was coming in the front, Joseph was really smiling.
Njoo ya kwanza mimi naona Joseph anacheka kabisa, kisa anacheka leo.
And that was my first time seeing Joseph smiling, that when he was smiling.
Alikuwa anacheka.
He was smiling.
Yuko anasema niliyo kuchagula kabisa.
And he said, I really knew how to pick.
Alikuwa anasema kama vile Adamu, huyu ndio mfupa wangu, nyama nyama yangu.
And he was saying just like Adam, this is the bone of my bones, the flesh of my flesh.
Wakati Biblia alishindwa panda hapa nini kwa sababu Na shida yenyewe inatuma mara pili, inatuma ndoa za leo zisimame,
And also the second problem that's pushing out today's marriages now to stand up,
ni kwa sababu upendo hauna nafasi ya kwanza ndani ya wanandoa.
it is because the love does not have the first place in the marriage.
Kisha vita ya shetani kutaka kubomola ndoa,
After the war from Satan tried to split the marriage,
vita ya pili yenyewe inabomolaka ndoa ni manque ya upendo.
the second war that divides the marriage is love.
Na upendo ambao niko nazungumzia hapa
And also the love that I'm speaking of right now
si upendo kwa sababu ya vitu ya nje, hapana.
is not the love because of the things on the outside, no.
Juu ukipenda vitu ya nje vitazeeka, siku moja mwili inapondekana.
Because if you love the things on the outside, one day it will grow old and the body will.
Ndoa za mingi za leo hazina upendo ya kimungu.
Today's marriages, they do not have the love in God.
Na kwa sababu upendo wa kimungu inakosa ndani ya ndoa,
Because the love in God is missing in the marriage.
ndoa za mingi zimekufa na zimepoteza valeri yake.
A lot of weddings, marriages are splitting up and they're losing their value.
Bila upendo hakuna ndoa.
Without the love, there is no wedding or marriage.
Upendo ndio inatengenezaka ndoa kukua.
Love builds the marriage to be.
Tuliuliza kijana mmoja, kwa sababu gani unaoa bibi yako? Tena mmoja, kwa sababu ni mwekunda.
I asked one young man, why do you marry your wife? He responds to me, I marry her because she's light.
Nikimwambia sisi nikikamata kabulimbo, unajua kabulimbo
And I asked him, if I took something,
inatengenezaka barabara ya mweusi.
a dirt that makes something that
Nikimumwangia hapo kabulimbo, utaendelea kumpenda.
and if I place something on their face really dark, will you continue loving them?
Kwa sababu upendo yenye tunazungumzia yenye najengaka ndoa inapatikana katika Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8.
Because love, the love that we are speaking of, the love that we are speaking of is found in the book of Peter, First Peter, it says,
Inasema hivi: zaidi ya yote
above all,
dumuni katika upendo, kwa maana upendo usitiri wingi wa dhambi.
love each other deeply, because love covers over eliminated of sins as well.
Aseme upendo unafunikaka mabaya yote.
And he said that love covers all the sin.
Upendo wenyewe unaweza jenga ndoa ili kwamba ndoa isibomoke.
The love that may be able to keep God the marriage so that it should not break.
Ni upendo ambayo mabaya yote iko naiona, iko naona ndio mazuri.
This is the love that any bad does not see. You are only seeing the good.
Wote wenyewe walishindwaka mundoa,
For all the people that fell in the marriage.
ukiwauliza watakwambia kwamba tulishindwa kwa sababu kuna wakati ambao tulianza ona maprobleme kushinda upendo.
And if you ask them why they fell, they will tell you that we saw when the things were getting tougher, they will understand, let us put the love be the center of our marriage.
Kwenye kuko upendo ndio wakati yenyewe mtakuwa sasa mtu umoja.
And that's when you shall become one person.
Juu wakati yenyewe utakuwa naona madhaifu kwa Rehema,
When you're going to be seeing all the weaknesses from Rehema,
unasema hii ni madhaifu yangu pia,
you will also say, this is my weakness as well.
nitaiombea, nitaivumilia na Mungu atatusaidia, itakuwa mzuri.
I will pray for it. I will dwell on it. And God will help us and we shall be well.
Hakuna ndoa yenyewe kwake na matatizo.
There is no marriage that does not have any problem.
Kila ndoa iko na magumu yake,
Every single marriage has its own problems.
lakini magumu yote ya ndoa ikwake na nguvu kwenye kuko upendo ya kimungu.
But now, all the problems in marriage does not have the strength where we have the love in God.
Ninawaombea Mungu asaidie, Mungu aumbe upendo ya kweli ndani mwenu.
And I am praying for you. May God help you. Let him create a true love inside of you.
Mungu aumbe upendo wa kweli ndani mwenu.
Let him God create a true love inside of you.
Na wenyewe mko hapo ambao pia wameoa, Mungu aumbe upendo ya kweli ndani yetu, kwa sababu kwenye kuko upendo ya kweli hakuna kugombana.
And for those who are here and you're married, may God create a true love inside of you. Because where we have the true love, there is no fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Siasikia mtu mwenye anajipiga mangumi yeye pekee.
I never see somebody beating themselves up.
Kwa sababu gani?
Why?
Sababu tunajipenda.
It's because we love our own selves.
Exercice ya nguvu maisha.
The first exercise that is very difficult in life, it is you taking a needle and start pointing it to yourself.
Ukamate shindano anze jiingiza hapo. Hautaweza.
You will not do it.
Kwa sababu gani?
What's the reason?
Unapenda mwili yako.
It's because you love your own body.
Na Biblia inatuambia kwamba mumekuwa mtu mmoja.
And the Bible tells us that you are becoming one person.
Na kwenye kuko mapendo ya kweli
And where there is true love,
unakuwa kuangalia kinywa.
there is you watching the mouth.
Kwa sababu mapendo inachochewaka na kinywa.
Because your love is being added on with the mouth.
Mapendo inachochewaka na kinywa.
Your love is being tested on something.
Mule mapendo hamuna ndani kiroho.
In you not say spiritually, I love you, no.
Sema kiroho mimi nakupenda, hapana. Ni kusikia kinywa yako ndio iseme.
Is let your mouth speak.
Unapoamka asubuhi unamwambia sheri, unafanana wa malaika wa mbinguni.
When you wake up in the morning, tell them to darling, you look like the angels in the heaven.
Kwa Mungu alipatia kwa kinywa ya kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Na
Because of Adam.
Kama leo mama wangu wanazaa kwa magumu,
A lot of people are giving birth in pain.
kama leo kuko vita na matatizo dunia,
There are going to be a lot of wars in the world.
ni kwa sababu tu mwanaume mmoja alikuwa irresponsible,
It's because of one man who was irresponsible, and his name was Adam.
jina yake Adamu. So Adamu akamwacha Hawa,
So Adam, he left Eve,
shetani akakutanana na Hawa.
and also Satan met together with Eve.
Shetani ni dragoni wa mzuri sana,
Satan is such a good destroyer.
anajua kudanganya watu wa Mungu.
He knows how to lie to people.
Amejiuliza kwa nini dhambi inakuwa utamu?
Have you ever asked yourself, why is sin so good?
Ushaona dhambi inakuwa utamu. Shetani anakuonyesha kwamba ukikamata bibi ya watu wako krane.
Satan will show you that if you take somebody else's wife, you are the star.
Ndio, lakini uko unashua bila kujua.
Yes, but you are killing yourself without knowing.
So shetani akakutana Hawa anaikala
So Satan, he met Eve sitting.
na damu kwa kutaizo.
And also Adam was back in the Tyson.
Oh, yuko anafanya overtime.
Oh, I am doing my overtime for the day.
Akasahau ya kwamba bibi iko na mungoya kule.
And he forgot that the wife is waiting on him back there.
Kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa kusikiliza.
Because the wife was created to listen.
Kwa maana upendo wa mwanamke na kuomalaka wakati unamwambia I love you.
Because the love of a woman grows when you're telling her you love her.
Wakati unamwandikia message kila wakati.
When you're writing the text to her every single time.
Uko kukazi unakimbia kwanza kutoilette kukazi unaandika chérie I love you.
You are at work or you run to the bathroom and you say, darling, I love you.
Unakamata hata luliua kwa WhatsApp unamsukumia luliua.
You take a flower on the WhatsApp and just send it to them.
Unakamata hata selfie unamwambia chérie mimi nakumisi sana.
And you take a selfie and you tell them, sweet, I miss you so much.
Unamwimbia hata kanyimbo.
You even sing for them a little bit.
Hata kama ni kanyimbo za wokovu katunge juu ya bibi yako.
Even if it's a salvation song, just make it for your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati yenyewe mabwana wataambiaka mabibi yao mimi nawapenda.
When the husbands will not tell their wives that I love you,
Maana unachia mwingine mtu amwambie kama anampenda.
you are truly letting somebody else to let them know that they love
Au unatia ndoa yako ndani ya magumu.
you. You are placing your marriage in pain.
Wamama pia,
Also the women, mothers,
wanaume wote wa dunia,
all the men in the world,
akishamaliza kuambia ninakupenda,
when they are done saying to you that I love you, they also want you to show respect to them.
anapendaka pia umheshimie. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka bwana abakie mwako siku za mingi,
If you want your husband to stay at your house many days, do never call them Papa Espoir.
usimwitake baba Espoir. Ile majina ya baba Magi tunaikemea katika jina la Yesu.
All the names of Papa Maggie, we go against the name of Jesus.
Haleluya. Ita bwanako hani, mutima, bombo, papa, tafuta jina utakree juu ya bwanako.
Call your husband honey, my heart, my sweetheart, father. Find the name that you create for your husband.
Na sana kuya anatoka kukazi hata muko Amerika, rehema.
And when he comes from work, Rehema, even if we are in and take off your husband's shoes, take off his socks, take off his shirt as well, and tell him,
Tosha bwanako viatu. Tosha ye mashoksi. Tosha ye chemise. Mwambie papa mimi naweza kukamula. Hata kama mlikuwa kukazi nyie wawili.
even if he wasn't at the job, both of you,
Hata kama mlikuwa kukazi nyie wawili.
even if two of you was working back,
Hakuna kurudia kusema si mimi nachoka. Hapana mama.
there is no you coming back home and you say, I'm tired.
Mwanamke achokake.
No, a wife is never tired.
Mwanamke hachokake.
Is never tired.
Ukitaka choka make ndo unaiacha.
If you are tired, you'll be saying no to the marriage.
Unachoka kutai zone, unaleta pesa mnyumba,
You are tired at the times and then you bring the money in the house.
lakini pia mnyumba unakuwa bibi ya Bwana.
But also in the house, you need to be the wife to the husband.
Na inabidi watu wa nje waone kama unaheshimiaka bwanako.
And the people outside, they need to see that you respect your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Inabidi watu ya nje pia waone ya kwamba unaheshimiaka bwanako.
The people outside, they need to see that you respect your husband as well.
Tuko mu generation naona mama anaenda anajipodoa anaenda kukazi kwa sababu gani?
We are in the generation where the mother goes and make up themselves up. Why?
Inabidi mavazi unaweza kuvaa kukazi pia heshimishe bwanako.
Also, let the dress, the clothing you're wearing at work, let it show respect your husband.
Kwa sababu mwili ya mwanamke,
Because the body of a woman, and let me say this, it is a sin or wrongdoing
hata niseme hivi, ni kosa mtu wa nje kuona mwili yako mwenye yako bwana.
for somebody outside to see your body who is not your husband.
Unaona vitu vile dada anavala pale.
You see how the lady is dressing up right there.
Vile ndio dada kiroho anavala.
That's how spiritually ladies, they should be dressing up.
Hata kama ni kusindikiza ndoa.
Even if it is you sending the wedding.
Usisindikize ndoa unavala mubaya, haiko ndio unaolewa.
Do not celebrate it when you are dressing up badly. No, it's not you getting married.
Maana olewa ni mwenyewe iko hapa.
The person who's getting married is right there.
Unajua kuna vitu vingine vinapatisha hata community yetu haya.
You know, there are other things that embarrasses our community because we are lazy.
Kwa sababu tumeigaiga. Na hivi vitu vyote vinatuma hata na upendo ndani ya ndoa inaisha.
And all of these things are making our love in marriage is over.
Mimi naambia watu kila siku, Tukifika mwatua yenye kila mtu anaheshimia bibi yake, kila mtu anapenda bibi yake na anaheshimia bwana yake,
I always People this episode. If we come to a step where every single person loves their wife and they respect their husbands, every single wedding we have a place in paradise.
ndoa zote zitakuwa nafasi ya paradiso hapa chini ya jua. Kitu kingine ambayo inaua ndoa,
And another thing that kills the marriage today, and that's why we said this.
ndio kwa maana tulisema Joseph ataacha babake Sebu Mwamba na mamake Dorothy Igirimbambazi,
And Joseph will leave his father Seb and also his mother.
atawaacha
He will leave them.
familia. Wakati ambapo mko mnaingia ndani ya ndoa, mko mnaua ndoa.
The family, when you are coming in their marriages, you are killing their marriage.
Kuna wadada wengi ambao wameolewa
There's a lot of girls or women who are getting married, and they truly do not know what's the meaning of a marriage.
na wajue maana ya ndoa ni nini. Maana ya ndoa ni kuachana na familia yako
The meaning of the marriage is for you to leave your family and also going to build your own family.
na kwenda jenga yako familia. Hawezi kuwa uko bibi ya watu
You cannot be a wife to somebody,
na bandugu yako wangali na uwezo juu ya maisha yako.
and also your family members, they have the authority upon you.
Bandugu yako ndio wako na neno kubwa ya kusema kushinda bwanako.
Your family members have the bigger words to say other than your husband.
Ndoa yako haitakuwa na amani.
Your marriage will never happen.
Inabidi mufike hata mwatu ambao kusudi kaka yako akitembelea kwako kunyumba kuite kwanza kwambie, eske unaweza ambia bofu kaka kia watembelea leo.
You need to come to a step where your brother should come and visit. He should ask your husband first, should I come and visit today?
Na kama bofu anasema kwamba tutakuwa busy,
And if the husband says that we're going to be busy for
kaka anaelewa kwamba ule ni shaka mpana shaka olewa, iko na ruhusa ya kufanya ndoa yake jinsi Mungu anataka ndoa yake iko.
the brother will understand that I already given her out and she's already married. And they have the rules to make their own wedding just like how God wants.
Namna gani familia inaua ndoa?
What's another way the family can ever kill the marriage?
Ya kwanza, wakati yote ambayo familia inapenda iparticipe ma grande decision za ndoa,
The first way, when every single family will want to participate in the things of the marriages, the plans.
wakati ambapo baba yake na Rehema ama mama yake na Kwizera
When the father to Rehema or mother to Kwizera,
wanaweza penda waparticipe mu decision za hii ndoa. Sio mbaya wazazi kupana shauri, ni mzuri sana,
it's not bad for parents to give advices. No, it's very good.
lakini kila decision inahusu ndoa
But in all the decisions that's about their marriage,
inabidi muikamate nyie wawili kama vile wanandoa,
when you need to take it as you two as married people.
muwe na muda wa kukala pamoja
Have time to sit together.
ya kuzungumza, kwa sababu watu wengi wanakuwa ndani ya ndoa leo,
Have time to talk. Because a lot of people, they are in marriages nowadays, but they do not have the time for conversations.
lakini hawana muda ya dialogue, hawaongeake, kuongea tu saki ya maragi ishakuwa ngapi, saki ya bunge ishakuwa ngapi.
They never speak. Oh, only when they speak is when, how much is the sack of the flour?
Angalisho na babwana vile wanaitaka bibi yao mama fulani,
Be careful with the husbands who call their wives Mama Fulani, Mama Gabire.
mama Ingabire, mwilo kuwas.
Come, let me ask you.
Hebu kumuita na furaha sheri
You need to call them with joy.
kuya tuzungumuze, na mnazungumuza inakuwa na amani
Speak about it. Come and let us speak. And you will speak and it will be very peaceful.
na ndoa yenu itatembea sana.
And your marriages will go very smooth.
Na kusia hii kwanza ndio mimi namalizia kwa sababu ya muda.
I will repeat this one. And
Kitu kingine ambayo imeua mandoa za leo zinashindwa kudumu
the word is killing today's marriages and they're failing to last longer.
ni finance issues,
It is the financial issues.
mambo ya pesa.
Things dealing with money.
Haleluya. Hii masiku niko nafanya mfano kila siku.
Hallelujah. Nowadays I'm doing this example every single day.
Inawezekana leo sina pesa.
It looks like maybe today, anybody with the...
Naweza nikopesha $20. Mbona $20 nipa eh? Ya kunipa hapana ya. Hapana kasha, nataka cash. Asante sana. Au nikopesha unanipa, hii ni yangu na wewe.
Thank you so much.
So, mimi nawabenyire na pesa.
I'm blessing you with this money,
Lakini ile pesa haiko ya Joseph.
but that money
Haiko ya Joseph.
is not for Joseph only.
Ni pesa ya ndoa yenu.
That's the money for your marriage.
Mkitaka ndoa yenu kuwe na amani,
If you want your marriage to have peace,
kila pesa itaingiaka ndani ya ndoa yenu.
every single money that it will go in your marriage, your love,
Upendo yenu iwe yulu ya pesa.
let it be above the money.
Zaidi, kila pesa itaingia ndani ya ndoa yenu,
Mostly, every single money that it will go in
mbele ya kuidepenser,
before you spend it.
muulizane kwanza, tufanye nini?
Discuss among yourselves, what should we do?
Hata kama unaweza tumika namna gani,
Even if you might work anyhow,
Kama pesa zako bibi yako azijue,
If your money, your wife doesn't know it,
uko natia ndoa yako mvita kesho, ndio utashindwa kuresolve.
you are placing your marriage in a war tomorrow.
Kama pesa zako bwana yako azijue,
If your money, your husband doesn't know about it,
uko natia pia ndoa yako ndani ya vita bila kujua.
you are also placing your marriage in a war without knowing.
Biblia inasema tulikuya uchi hapa chini ya jua
The Bible said that we came naked here on earth,
na tutarudi mbinguni uchi.
and we shall go the same way to heaven.
Hakuna mwenye atarudiaka na pesa.
Nobody will ever go back to heaven with money.
Pesa zitabakiaka hapa chini ya jua.
All the money will stay here on earth.
Na kama leo Mungu anakubeba,
And if today God takes you, you shall start eating your money when you are in the grave.
tutaanza kula pesa zako na huko mkaburi. Haleluya.
Amen.
Kumbe pesa haina maana kushinda ndoa.
So you should realize the money doesn't have more power.
Biblia inaniambia katika Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10.
The Bible tells me this in Timothy.
Inasema ya kwamba kwa maana kupenda sana pesa ni chanzo ya maovu yote.
It says that for you loving money so much, it is the sign of all the wrongdoing.
Watu wengi wametamani sana kupata fedha
A lot of people are more desiring to have money.
hata wakatangatanga mbali na imani
Even they are wandering far away from their faith because of you loving money so much.
kwa sababu ya kupenda pesa sana. Wengine wamekubali hata kuwa na ndoa zao,
Other people are accepting to kill their marriage.
lakini Mungu awasaidie ndoa yenu, upendo idumu ndani ya ndoa yenu,
But may God bless. May God help them. Your marriage, let love dwell into your marriage.
kwa sababu upendo ukidumu,
Because when the love dwells in your marriage, we believe that
tunaamini ya kwamba vitu yote ya dunia mtavikamata kama vile baraka, na havitakuwa na uwezo kushinda ndoa yenu.
everything here on earth, you will take it as a blessing. And they will not have no strength or authority.
Nitamaliza leo na kuwapatia devoir.
I will finish today by giving you this exercise or homework.
Mnapofika nyumbani,
Or when you get home,
muulizane nyie wawili,
ask yourselves, both of you two, what are we really capable of doing so that our marriage should look like paradise?
tunaweza fanya nini ili ndoa yetu ifanane paradiso? Haleluya.
Hallelujah.
Na ile ni ulizo ambayo ninapatia pia wanandoa wenye wako hapa.
And this is also the question I'm giving to all the married people who are here.
Mnapofika nyumbani, muulizane tunaweza fanya nini ili kwamba ndoa yetu iwe paradiso.
When you reach home today, ask yourselves, what can we do so that our marriage, it should be like paradise?
Na itakuwa point ile itaanza ndani kwa dialogue ama kuzungumza,
And this will be a point that will be started as a dialogue for you to speak.
na Mungu atawasaidia, mtajenga kwa amani na salama.
And God will help both of you. And you shall build in peace.
Bwana wabariki.
May God bless you all.
Amen.
Amen.
Kasi mama Rehema asogea hapa mbele.
Are we going to request for Rehema to stand up? Let her come in the front.
Kashimama pamoja na Joseph.
Let Rehema and Joseph stand up.
Msogee tu hapo mbele juu hawataikala tena mpaka sasa tunamaliza.
Come here in the front, because you will not sit down until we finish.
Mkamate mkono baba. Lakini hayakuwa wako.
They're not yours yet.
Atakuwa umsha dakika kidogo.
They will belong to you after a few minutes.
Nilitaka nianze na ushuhuda kidogo kuhusu hii ndoa.
I would love to start with a short testimony for this marriage.
Najua kuna wengi ambao wanajua ya kwamba hao walikuwa wanaishi pamoja.
I know a lot of people knew that these people, they weren't living together.
Namna gani pastor unasema sasa hawakuwa pamoja?
How is Pastor saying this when they was never together? As if they was never.
Walimaliza ndoa ya familia,
They already finished the family wedding.
walimaliza pia ndoa ya serikali,
They also finished their civic wedding.
na familia iliruhusu waishi pamoja,
And also the family allowed them to live together.
lakini kanisa ilikuwa ya ruhusu bado,
But the church wouldn't say yes to this yet.
na walikuwa hawajapata pia hii baraka ya kanisa.
And they wasn't yet able to receive the blessing from this.
Ndio kwa maana wameamua siku ya leo
And that's why they accept today
kukuya mbele ya Mungu ili kwamba ndoa yao Mungu akuwe katikati yao.
to come in front of the Lord, so that in their marriage, God should be the main center.
Na mimi naambia watu wenye wako hapa tufuate mfano mzuri sana.
And I'm requesting for the people who are here, let us take this good example.
Hata kama jamaa imewaruhusu kuishi pamoja,
Even if the family allows you to live together,
hata kama leta imewaruhusu kuishi pamoja,
even if the government allows you to live together,
sio mubaya pia kuleta bibi yako mbele ya watu siku moja mbele ya Mungu.
it's not wrong for you to bring your wife in front of people, also in front of the Lord.
Inaleta pia furaha na Mungu anakuwa Kusenta ama katikati ya hii ndoa.
It also brings happiness. And God is the center of the marriage.
Mtu mmoja nisaidie na mikrofoni hapa kwenye ndugu yetu iko Joseph.
May one person help me with the microphone where Joseph is, please?
Nitauliza Joseph ulizo ya kwanza.
I will ask Joseph the first question.
Ndugu Joseph Twizere,
Our brother Joseph Twizere,
unakubali kumpokea dada Rehema Kageme
do you accept to receive Sister Rehema to be the wife throughout all your life?
kuwa bibi wa maisha yako yote?
Ndio.
Yes.
Sema tena ndio tusikane vizuri.
Ndio.
Yes.
Tutauliza pia dada Rehema.
We're going to ask Sister Rehema as well.
Dada Rehema,
Sister Rehema,
unakubali kumpokea
do you accept to take
ndugu Joseph Twizere
Brother Joseph Twizere
kuwa mume wa maisha yako yote?
to be the husband throughout your whole life?
Ndiyo, nakubali.
Yes.
Tutamsihi kaka Joseph atatosha ile voile
Are we going to request our brother
ili kwamba tujue ya kwamba ni Rehema.
so that we should know that truly this is Rehema?
Ataitosha polepole, wakati pia watumishi wote wa Mungu wenye wako hapa,
Take your time while taking it out. All together with the servants of God who are here.
kama uko pastor, uko evangelist,
If you are a pastor, evangelist,
utapanda hapa mbele kwa sababu ni kwamba tubariki ndoa pamoja.
please come in the front so that we can be able to bless this marriage.
Watumishi wote wa Mungu ambao wako hapa karibu,
All the servants of God who are here, you're more than welcome.
ili kwamba tufanye hii kazi pamoja.
So let us do this job together, all together.
Fungula pole pole, fungula pole pole. Amen. Tutarudilia hii maneno ndugu Joseph. Tutarudilia hii maneno, mtu mmoja apatie mikrofoni tena pale.
Please let us have a microphone.
Kwa maana tunataka fanya agano ya ndoa. Utasema mimi Joseph Twizere.
You will say, I, Joseph Twizere.
Mikrofoni basogee vizuri. Hakuna mrefu. Basi ya basogee kidogo kuna.
Joseph, murabane, hapana kurabana, murabene.
Ndio hapo kidogo. Utasema mimi Joseph Twizere
You will say, I, Joseph Twizere,
Mimi Joseph Twizere
nakubali kukupokea dada Rehema Kageme
I accept to take you, Sister Rehema Kagame,
nakubali kupokea dada Rehema Kageme
kuwa mke wangu wa maisha yote.
kuwa mke wangu wa maisha yote.
to be the wife throughout my whole life.
Mungeangaliana hivi. Uko nasema uko unamwangalia kubuso.
May you please face each other. Speak when you sing her directly.
Na Rehema wakati ambao Joseph uko nasema masikio yako iko nafunguka.
And also Rehema, when Joseph is speaking, open your ears.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaanza tena. Mimi Joseph Twizere.
Let us start again.
Mimi Joseph Twizere.
I, Joseph Twizere.
Ngoja nisaidie mkono mwa Juma papa. Kwa kuume.
Serment.
Ndio ni serema mbele ya Mungu. Haleluya.
So this is the oath in front of God.
Kama government wanafanya vile, kwa nini mkanisa tusifanye na sisi?
If the government is doing this, why should we not do it as well?
Mimi Joseph Twizere
Mimi Joseph Twizere
So you I, Joseph,
nakubali kukupokea dada Rehema Kageme
nakubali kumpokea dada Rehema Kageme
I accept to take you, Sister Rehema,
kuwa mke wangu wa maisha yote.
kuwa mke wangu wa maisha yote.
to be the wife throughout my
Wewe ni zawadi bora toka kwa Mungu.
Wewe ni zawadi bora kutoka kwa Mungu.
You are a good gift from God.
Nitakupenda
I will love
Nitakupenda na
na sitakudharau
you. I will not
sitakudharau
wala kukudharaulisha.
disrespect you, or to make you be disrespected.
wala kudharaulisha.
Nitakuongoza
I will lead you
Nitakuongoza
kama vile Kristo anavyoongoza maisha yangu.
just like
kama vile Kristo anavyoongoza maisha yangu.
Nitakuwa mfano mzuri kwa wababa kanisani.
Nitakuwa mfano mzuri kwa wababa kanisani.
I will be a good example for all the fathers in the church.
Nitakuwa mwaminifu kuanzia sasa
I'll be faithful starting from now
Nitakuwa mwaminifu kuanzia sasa
hadi siku Kristo atatubeba mbinguni.
till Christ will take us.
Amen.
hadi siku Kristo atatolewa mbinguni. Amen.
Amen. Patie mikrofoni sasa. Sema sasa maneno yote ya mzuri utasema juu ya Rehema kwa kusikia.
And also speak any good words that you can say to Rehema.
Ile maua wangekamata kwanza, Rehema anapata sikia.
Let them take Speak in any language you feel like.
Useme lugha yote ni unasikia papa.
Tell her.
Wakusaidia una maua tusikie maneno.
And
Tusikie kubitu.
Rehema, ndagukunda ubuzima bwanjye bwose, kandi mbivugiye imbere y'abantu bose bari hano. Ndagukunda cyane, ndagukunda nk'ukuntu inyenyeri ziba ziri mu kirere zitava mu kirere.
Ingine moja tu basi tuanzie kwa.
Ndagukunda cyane, urukundo nawe ubizi, nta wundi wakundutisha, kandi nkaba naraguhaye n'izina ryitwa Kibasumba cyanjye Kibasumba.
Sawa, tunaingia kwa dada Rehema.
we go to Sister Rehema.
Unaweza tia mkono yako wa kuume juu.
Place your right hand in the air too as well.
Mtu akamatie mikrofoni pia itakuwa mzuri.
Help her hold the microphone, please.
Mkono wa kuume.
Your right hand.
Nasema mimi Rehema Kageme
I, Rehema Kagame,
Mimi Rehema Kagema
nakubali mbele ya watu na mbele ya Mungu
I accept in front of people and in front of God
nakubali mbele ya watu na mbele ya Mungu
kukupokea Papa Joseph Twizere
to accept you, Papa Joseph Kwizera,
kumpokea Papa Joseph Twizere
kuwa mume wa maisha yangu,
to be the husband throughout my whole life,
kuwa mume wa maisha yangu,
kuwa kichwa yangu,
to be the head,
kuwa kichwa yangu,
kama vile Kristo ni kichwa ya kanisa.
just like how Christ is the head of the church.
kama vile Kristo ni kichwa ya kanisa.
Nitakuheshimu
I will respect
Nitakuheshimu
na kukuheshimisha mbele ya watu
na kukuheshimisha mbele ya watu
and make you respected in front of people
na mbele ya Mungu.
na mbele ya
and in front of God.
Utakuwa baba
You will be the father
utakuwa baba
na mchungaji wangu wa kwanza ndani ya nyumba yetu.
na mchungaji wangu wa kwanza nyumbani.
and also the first master in our house.
Ndio mchungaji wako wa kwanza huyu.
That's your first master.
Mimi niko wa nyuma,
I am behind him.
mchungaji ule.
Your first pastor.
Nitakuheshimu
Nitakuheshimu
I will respect you.
na kukuamini, kumwamini pia,
na kukuamini
Also have
mpaka siku Kristo atakuja, mpaka siku Kristo
mpaka siku Kristo atakuja kutubeba mbinguni.
kutubeba mbinguni. Amen. Kamata mikrofoni sasa. Tusikie dada Rehema sasa naye.
Papa, you are my everything. I love you so much.
Ongeza tia mikrofoni kwa kinywa kidogo juu basikie. Musikie maneno mazuri.
You are my everything. I love you so much. Forever.
Ya pili tupatie mabage. Watumishi wa Mungu tutazogeana. Niko tuombee mabage.
all the servants of God. Let us place our hands and pray for these rings.
Tutakamatana tu mkono tuziombee.
Let us hold our hands together and pray.
Baba, katika jina la Yesu tunaombea hizi mabage, mfalme wa amani, kwa jina la Yesu. Kama vile hazina mwanzo na hazina mwisho, uaminifu ndani ya hii ndoa isikuwe na mwanzo na isikuwe na mwisho. Usingekuwa mwanadamu ambaye atakia tosha uaminifu katikati yao. Baba, uendelee kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Acha nguvu yako Bwana wa majeshi, kama vile tumekamatana mikono kama vile kanisa moja, mwili wako Yesu, nguvu ifatane na hii ndoa katika jina la Ya Rehema ya kushoto.
Are you going to take Rehema's left hand?
Tapandisha yule kidogo.
And you go put in the air.
Utaingiza mwai. Utasema hii maneno yenyewe mimi nasema.
And you will repeat after me.
Utasema dada Rehema,
You will say, Sister Rehema,
Dada Rehema,
pokea pete hii niko naivalisha.
pokea pete hii
Iwe alama
receive this
iwe alama
ya uaminifu wangu kwako.
ya uaminifu wangu
for the faith
Kwako
kwako
to you.
kuanzia sasa hadi
kuanzia sasa
Starting today
milele.
hadi milele.
and amen.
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 Vigelegele.
Hallelujah.
Mkono wa kushoto pia. Nasema patie mikrofoni pia. Sema kaka Joseph,
Say, Brother Joseph,
Kaka Joseph,
Papa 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 Joseph.
Papa Joseph,
Pokea pete hii ndio unaivalisha.
pokea pete hii
Iwe alama
receive this ring.
iwe alama
ya uaminifu wangu kwako
Let it be the sign
ya uaminifu yangu kwako
for the faithfulness from me to you,
kuanzia sasa
kuanzia sasa
starting from now on and
hadi milele.
hadi milele.
forever.
Amen.
Amen. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Katika kanisa nzima msimame. Kanisa nzima msimame.
I would request the whole church stand up, please.
Kila ambaye anaamini Kristo kama Bwana na Mwokozi, utatia mkono wako juu wakati tunabariki ndoa.
For every put your hands in the air so that we can bless you.
Watumishi wa Mungu tutasaidiana kubariki ndoa.
And also let us all help together in blessing this marriage.
Mzunguke. Na wakati ambapo nitamaliza omba, tutasikia pia maombi kwa watumishi wawili.
And when I'm done praying, we're going to hear praying from two servants of God.
Mzee naye ataomba na Pastor Kipi naye ataomba.
Pastor Kim will pray after he prays.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombe Mungu.
Let us pray to God all together.
Babani, mama kia mbana hapa nyuma. Bana hapa nyuma. Wewe ndio utakuwa unamsindikiza maisha yake yote. Finyanga hata kila ina shida. Ubanane mikono, nguvu sana. Haleluya. Acha tuombe. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumebariki ndoa hii. Tumekuita uwe katikati yao. Kwa jina la Yesu. Uko Mungu ambaye ulianza ndoa. Ndoa ni institution ambayo Baba ulileta katika dunia. Government ya Amerika ikuleta ndoa. Government ya Kongo ikuleta ndoa. Lakini ndoa ilianza na wewe. Wewe ndio uliona ya kwamba ni vema Twizere asibakie peke yake. Ukamuumbia Rehema, Bwana wa majeshi. Walikuwa pamoja, lakini walikuwa hawajui ya kwamba siku moja watakuwa bibi na bwana. Baba, tunawaombea katika jina la Yesu. Baraka ifuatane nao, neema ifuatane nao, kila kitu ambao watagusa na kiendelee. Kila mtu ambaye watabariki na abarikiwe. Atakayetaka kuwalaani Baba akutanane pamoja na wewe. Neema yako endelee kuwa juu ya maisha yao kila leo. Baraka zako zidhihirike juu yao. Tunawanyeshea mvua ya baraka kwa jina la Yesu. Baba, wainue, wafanye kuwa kichwa, ufanye kuwa mfano mzuri katika Amerika. Neema yako Bwana izunguruke maisha yao. Tunawafunga na kamba la umoja, upendo na masikilizano. Ni katika jina lako tumebariki ndoa hii. Amen. Katika hali ya maombi, tusikie watumishi wa Mungu wawili pia waombe.
Ndio, Mungu mtakatifu, Mungu wa ajabu, tunaendelea kuinua jina lako kwa watoto ambao wamekubali kuwa pamoja, kujiunga pamoja ndani ya kanisa, ndani ya wazazi, ndani ya imani, wanajua kwamba wataendelea maisha yao mpaka mwisho wao wa maisha.
Let the servants of God also pray.
Na sisi pia tunawaombea baraka kutoka kwako.
Kusikosekane pesa, kusikosekane chakula, kusikosekane watoto wakula chakula hiyo.
Ndio.
Baraka zote tunazishusha, tunaziomba uzibubujike juu yao, ili Baba, kuanzia saa hii upendo uongezeke ndani yao na waendelee kukupenda yeye Yesu, kwani uko Mwokozi wetu. Ubariki ndoa hii katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Lord Jesus, I thank you for this holy moment, this moment where these two are saying that they love each other. But more importantly, we pray that their hearts would be filled with the love of Jesus, and that at the center of this marriage would be the love of Jesus, both as an example to them of what love means, that laying down your life is the definition of love. And so I just pray over their house that it would be filled with sacrificial love of Jesus towards each other, that they would know daily the love that you have for them, and that they would show each other that love every day, especially when it's hard, Lord, especially when it's hard. Allow them to love you and then to love each other.
Yes.
I pray in the name of Jesus.
Amen. Amen. Simame. Papa simame. Simama papa. Simamisha mama polepole sasa.
Mutapona. Tusikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema wao. Kumi na watu wawili, Joseph na Rehema, utunze ndoa yenu.
Rehema alikuwa kumula.
Zishike sheria za Mungu, mutapona, mutapona. Musikilize wenye hekima, mutapona, mutapona.
Wandugu wapenzi. Haleluya.
Hallelujah.
Furaha iko.
Is there happiness?
Furaha iko.
Is there
Kama furaha iko tushangilie.
Hallelujah.
Wandugu wapenzi, kwa uwezo niliopewa na Mungu
My beloved people, with the authority I was given by God, like a pastor, for the first time, I'm presenting to you couple, Rehema and Joseph.
kama vile mchungaji, kwa mara ya kwanza ninawaonesha couple Rehema na Joseph Twizere. Unaweza angaliana na unaweza ukamkiss bride.
You may
Walishamaliza, amen. Amen. Tuseme tena.
There are two things we are about to do.
Kuna vitu mbili ambavyo tunataka kufanya. Karibu Pastor Philip. Tunataka chakula ya kwanza yenyewe watakula ndani ya ndoa yao
We want to give us the first food that they will eat in their marriage.
isikuwe chakula kufete,
Let it not only be the first food in the reception, but let it be the Holy Communion table.
lakini kuwe meza ya Bwana. Ndio kwa maana wanataka karibia meza ya Bwana.
That's why they will come close to the Holy Communion table.
Watasogea polepole, mgeni papa pole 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 pole.
That's turn around, take your time.
Muangalie pastor pale. Na kisha kupokea meza ya Bwana, tutawabariki pia na pesa, tutawatolea sadaka
And after they eat the Holy Communion, we will also bless them with money.
ambayo itawasindikiza ndani ya ndoa yao.
Give them offerings that will help them send them in their marriage.
Tunataka kanisa ndio itakuwa ya kwanza kuwabariki.
We want the church to be the first people to bless them.
Samahani kwa sababu ni hao ndio watakula, hatutakula sote kwa sababu ya muda, watatumia tu meza wao wenyewe,
There will only be the two people eating for today, eating the Holy Communion table for the day.
lakini kesho tuna meza ya Bwana kanisani,
But tomorrow we have the Holy Communion table at church.
usikose.
Do not miss it.
It's fitting today that your first act as a married couple is to take the communion.
Inaonekana ya kwamba tendo la kwanza katika ndoa yenu kama vile watu wawili ambao wameoana mbele ya Mungu ni kukula meza ya Bwana.
This is a meal that tells a story.
Na hii ni chakula ambao inakuwa na historia nyuma,
It's the story of true love.
na ni historia ya upendo wa kweli,
It's a story that tells us that Jesus loves us so much that he laid his life down for us.
na inatuambia kwamba Yesu alitupenda sana mpaka mwatu ambao alikubali maisha yake kukufa.
It will become your inspiration for loving each other, your love for one another Will flow out of your love for Jesus.
Na pia inabidi upendo wenu nyinyi wawili ifanane upendo wa Kristo ambaye alikuwa nao kwa ajili yetu sisi kanisa.
You won't be able to love each other the way you're called to love each other without Jesus and his love at the center of your heart.
Hamutakuwa na uwezo ya kupendana nyinyi wawili kama mtatia Yesu akuwe katikati ya ndoa yenu.
And so my prayer for you as you take the communion for this first act of your marriage
Na maombi yangu kwenu, kama vile mko mnakula meza ya Bwana ya kwanza kwa tendo la ndoa yenu ya kwanza,
is that you would love God most
mupende Mungu sana
so that you can love each other best.
ili kwamba mpendane ninyi wawili sana.
And so let's pray over this meal.
Acha tuiombee.
Lord Jesus, I thank you for laying down your life,
Baba, tunakushukuru kwa kutoa maisha yako
that your body was broken
ili kwamba mwili wako upate kubomoka
and that your blood was spilled,
na damu yako pia ilimwangika
that we might have new life,
ili kwamba sisi tupate maisha ya mpya,
that we might experience the new life that comes through Jesus Christ.
ili kwamba tupate kuonja maisha mazuri ambayo yanatoka kwako Yesu Kristo.
And so we bless this meal,
Tunabariki mkate
and we ask that you would bless it to this new couple in Jesus' name.
na tunaamini ya kwamba utaibariki pia na hii ndoa itabarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Amen. So this represents the body of Christ that was broken for you.
Ina represente mwili wa Yesu ambao ulimvunjika kwa ajili yako.
Take a piece and
Kamata kipande kidogo tu. Na kamata kipande kidogo.
take this in remembrance of what Christ did for you.
Muikule kwa kukumbuka yale ambayo Kristo alifanya kwa ajili yenu. Mnaweza kuimea.
This cup represents the blood of Jesus that was spilled.
Na hii pia inarepresente damu ya Yesu ambayo ilimwangika kwa ajili yetu.
It represents the covenant of God.
Inarepresente agano jipya la Mungu.
You've come today in a covenant between each other, between God and each other, to love each other.
Mumekia katika agano mpya nyinyi wawili ya kupendana na Mungu yuko katikati yenu.
And this represents the covenant of God that he will never leave or forsake us.
Na hii pia inarepresente agano ya Mungu ambao Mungu hatatuacha wala Mungu hatatuachia, hatatusahau.
And so I give this to you. Take this in remembrance of what Jesus did for you.
Kamateni mkunye kidogo kwa kukumbuka yale ambayo Kristo alifanya kwa ajili yenu. Patia mama pia.